Wakazi wa kijiji cha Kiptilingon kilichoko kando ya hifadhi ya kitaifa ya wanyamapori ya Rimoi kwenye kaunti ya Baringo wamevumbua mbinu ya kulinda mimea yao dhidi ya tembo ambao huvamia mashamba yao. Wakazi hao wamejenga nyumba kwenye miti ambazo hutumika kama minara ya kuwafukuza ndovu hao. Pamela Simoto ana ujuzi wa mbinu zinazohitajika kufikia mnara huu. Ni safari ambayo amefanya mara nyingi, kwani kusalia chini ni mithili ya kuchagua uhai au mauti.
Tumejenga huko juu. Unajua saizi tumeweka juu tu zaidi juu. Ndovu ukisikia kwa mbali, unapiga nduru. Wengine wao wanasikia wakiwa mbali. Unakutana, unafukuza hii ndovu.
Hii ndiyo njia pekee kwa wakazi wa Kiptilingon kulinda mimea yao dhidi ya ndovu kutoka hifadhi ya kitaifa ya wanyamapori iliyoko karibu na kijiji hicho. Nelson Chebeta anasema kuwa kukabiliana na ndovu sio kibarua chepesi.
Ndovu sana sana ikiwa ni giza haitakuogopa, lakini unapokuwa na torch, tunapokuwa na hiyo mamiti ya kukonga ama matrams, ndio inasaidia kwa wale ambao wana torch. Lakini ukiwa na torch, mkishamulika hapo, ikuwe mwangaza, ikuwe mchana kama saa hii, ndio atakangi.
Wakazi hao wanasema kuwa masaibu yao yamezidishwa maradufu na hali inayojiri ya mabadiliko ya hali ya hewa ambayo imepunguza muda wa msimu wa upanzi hadi mara moja tu kwa mwaka.
Ukitoka lazima kuwe kuna mwingine amepake, na kama huna mtu ya kusaidia mpaka bibi akuwe hapo, kwa sababu ukienda mmoja anaweza shikawanya na kuenda na kupitia nyuma anarudi kwa shamba, wakati wewe unapeleka ile nyingi. Kuna moja moja ile wakali na ni wajanja ndio wanafanya retaliatory attack.
Sasa wanatoa wito kwa shirika la huduma kwa wanyama pori nchini kuwasaidia katika kuzuia ndovu hao kuvamia mashamba yao.
So kwa hakika tumepitia changamoto nyingi ambayo imegharimu sisi kwa mwaka mingi, mpaka imefika wakati sasa imebidi tuitane ili serikali waweze kujua ya kwamba tunapitia tabu.
Khalid Abdullahi, Darubini ya Channel 1.